Haya, Shija, karibu sana kutoka Vingunguti.
Nasema hivi, nataka kuungana na yule wa Mafinga, maana yule wa Mafinga nini alivyosema mtu ataitumia vibaya. Nakumbuka Scorpion yule wa kijana Buguruni,
Ndio.
naye alikuwa mpambanaji katika ulingo wa mashindano, mwisho wa siku akaja kumtoboa mtu macho, akamtia ulemavu. Kwa hiyo angalie sana vijana wanapowapa mafundisho, kizingatia wengine wako vijana wadogo sana.
Sawa sawa.
Nilikuwa na hilo, tunaitwa Sijamapi, nipo Vingunguti.
Haya, asante sana.
Asanteni.
Haya, bana, watu wanasisitiza hasa hapa kwenye mapigano kwamba mtu yani unampa kitu lakini baadaye anaenda kufanya kitu cha ajabu mtaani.
Mapigano. Okay. Huyo mtu ambaye anafanya hivyo mtaani, ukifuatilia hajajifunza katika sehemu husika ya huo mchezo. Mtu tu mtaani tu. Na maana inategemeana, ili mtu asibadilike anatakiwa awe katika malezi fulani. Tunaona watu wanaingia wajeshini baadaye wanakuja kuwa majambazi. Na ndio wanasumbua nchi mpaka leo. Shangaa polisi wanaenda kule wanashindwa. Kwa sababu huyo mtu alikuwa hakulelewa vizuri. Kwa hiyo hata huyo mtu ambaye alifanya, anasema mtoa mfano wa Buguruni yule sio Buguruni, ni kwamba hakupitia katika vilabu ambavyo vipo katika ufasaha. Alijifunza yeye mtaani kama yeye. Kwa maana hiyo hata kuhukumiwa hukumiwe yeye kama yeye, ila sio kwamba ni awasana. Kwa sababu kwa mfano ukiangalia watu ambao wanafanya martial arts, ukiangalia wanafanya vitu vyao professional, hawana tabu ya mtaani asubuhi. Mimi nafanya kung fu na mimi nimeanza 2011, lakini mpaka leo nafanya. Sina kesi mtaani. Na maana hiyo ni akili ya mtu binafsi. Kwa hiyo ukisema kwamba tunaweza kumdhibiti, basi hata hao majambazi wasingekuwepo, kwa sababu hawana uwezo tusifundishe mambo ya ukakamavu, kwa sababu utaenda kusumbua mtaani. Hapana, ina maana hiyo ni akili ya mtu. Ila vilabu vingi, vilabu vinatakiwa viwe na mfumo wa kumanage mtu ili asije akaingia mtaani akafanya uhalifu. Kung fu ni kama mchezo mingine na kama vipaji vingine. Wewe unapenda kufanya nini? Ukiniambia nataka nifanye kung fu kwa sababu nataka nipate pesa, basi wewe ufanye kung fu, ufai kufanya kung fu. Kama ni hivyo utakuwa huwezi kuendelea. Yeah, kung fu ndio kama mchezo mingine kwa ajili ya kulinda afya yako wewe, unajenga afya yako wewe, lakini unatengeneza mshikamano na jamii. Kwa hiyo ukitaka kufanya mchezo wa kung fu, fanya kwanza, usiweke maslahi pesa mbele, kwa sababu sio biashara ile. Ile kung fu sio biashara. Labda wewe unaweza ukatafsiri hiyo kung fu yako ukaibadilisha ikawa biashara, lakini usitegemee kwamba nafanya kung fu ili nikapate pesa fulani. Hapana.
Ile unaweza kuifanya biashara.
Ukafanya biashara kama ukweki kwenye filamu, ukatengeneza matangazo kupitia hiyo kung fu.
Siku hizi watu bana nini, yani hivyo kwamba nataka nifanye kitu baadaye kiwe kinipe kitu, yani nisikae kae tu. Maana kuna siku nilikuwa naangalia kwenye mitandao, nikaona hizi za nyumbani hizi video zenu hizi, mtu akaandika kwa chini pale, akaandika pale, acheni kufanya mambo hayo bwana, wenzenu wa China sio mfanya nini nini nyinyi mnadumaza tu hapo kiakili. Lakini nikaona kama yeye amekosoa kwamba haina faida kwetu zaidi ya kupoteza muda tu. Kuna ukweli wote hapo?
Hapana, kung fu ina faida kubwa sana. Kwanza ina faida ya afya. Ni afya kwanza kwa wewe unayefanya. Kwa sababu kung fu inatengeneza utimamu wa mwili na akili.
Sawa.
Kwa hiyo ni afya kwako wewe kwanza. Ukiangalia si Tanzania wengi maisha ni ya chini, ya kimaskini. Leo ukiugua wewe ugonjwa tu ukaambiwa wewe una kiharusi unatakiwa milioni 8, utapata pesa. Lakini unafanya michezo wewe wa kung fu, ina maana unapunguza gharama za maradhi ambayo wewe usingeweza kuyatibia.
Ndio.
Lakini vile vile kwa mimi kama mimi, faida ya kung fu ni kufahamiana na watu. Mimi leo Mr. Ndokeji nimekuja hapo kwa sababu ya kung fu. Lakini vile vile mimi nafanya matamasha. Kwa mimi naitwa sehemu bana, njoo nataka upige show sehemu fulani bana, tuna event yetu tunafanya, tutakulipa kiasi kadhaa. Nafanya napata nani, napata pesa. Lakini sitegemei kung fu kwamba mpaka niende nikapige show nifanyeje nipate kula. Sio hivyo. Ukifanya hivyo utakuwa unafeli. Utaona baadaye mchezo utauchukia mchezo. Lakini kung fu ina faida nyingi tu.